Serikali imetaifisha mifuko 300 yenye madini ghafi ya dhahabu iliyokuwa inatoroshwa usiku bila kulipiwa tozo eneo la Kahama mkoani Shinyanga, huku ikiwaonya wachimbaji wanaoendelea kujihusisha na vitendo vya utoroshaji wa madini kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Basil Elias anaripoti kutoka mkoani Geita.
Akizungumza na maelfu ya wachimbaji wa madini ya dhahabu eneo la migodi la Nyarugusu mkoani Geita, Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko anasema serikali itakamata, kutaifisha pamoja na kufuta leseni kwa wamiliki na wachimbaji wa madini watakaobainika kutorosha madini.
Leo asubuhi usiku tumekamata mawe hapa Segese, mifuko 300 kama na 20. Wameweka kwenye gari wanasafirisha. Wameyaiba huko. Tumeyataifisha. Tumeyachukua yote tukayapiga mnada, hela ikaingia serikalini. Wewe tafuta kibali, nenda kwa RMO atakupa kibali. Na RMO usimzuie mtu kama ana mawe, ana karasha lake liko Kahama, aende. Sasa kuna mwingine jamani amejenga CIP plant yake, ana marudio, amekusanya mahali fulani. Wewe umekomaa unasema hayatoki kwenye eneo langu. Sasa tutajenga CIP kila mahali?
Waziri Biteko pia amepiga marufuku tozo walizokuwa wakitozwa wachimbaji wadogo na wamiliki wa leseni za madini kwenye uhifadhi wa udongo wenye madini ghafi kutokana na wachimbaji kulalamika kwa muda mrefu.
Hakuna tozo nyingine kwa mwenye leseni kuwatoza watu kurundika pale, haipo. Kama ilikuwepo inakufa kuanzia leo.
Mbunge wa jimbo la Busanda Tumaini Magesa ameomba Wizara ya Madini kuwapa wachimbaji wadogo maeneo ambayo yametelekezwa ili wachimbe madini, huku wachimbaji wakieleza changamoto zao.
Kama tuna wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu, maana yake tunahitaji maeneo mengi ya kuchimba dhahabu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna mahali kuna PL moja imesinzia, mtu hajaifanyia kazi, naomba ifutwe, hawa wananchi wapewe mahali pa kuchimba.
Yale maeneo yaweze kufanyiwa tafiti, na baada ya kufanyiwa tafiti tuweze kujua maeneo yana hazina kiasi gani. Itapelekea sisi kwa njia yoyote au kwa taasisi zingine kuweza kuaminiwa na kuweza kupata mikopo, hatimaye tujenge migodi ya kudumu.
Kutoka katika eneo hili la migodi midogo ya dhahabu hapa Nyarugusu mkoani Geita, Basil Elias, ITV.